Mshike hapa mumeo uboo unapokuwa unaingia vipi kumani tazama. Naitwa Dr. Mahaba. Leo nimekusogezea mshike maeneo haya mumeo uboo unapokuwa umeingia kumani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza kwa makini uweze kufahamu kwamba unatakiwa kumshika wapi mumeo pale uboo unapokuwa umeingia kumani. Kabla ya kuendelea soma tangazo hili kwa wale waliopo katika ndoa ama mahusiano. Habari, unaweza kujipatia huduma hizi ili kurudisha heshima nyumbani na afya yako. Jipatie na hii Magdalene Tea kusaidia kuondoa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na upungufu wa nguvu za kike shilingi 7,000 tu. Kupata huduma ya video za stori za mapenzi pamoja na maandalizi kuhusiana na kilele shilingi 2,500 tu. Kupata huduma ya simulizi za chombezi zitakazokusaidia kujifunza utundu wote kitandani ambao utanusuru ndoa yako pamoja na mahusiano ni shilingi 2,500 tu. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736 au kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255713728736 utaweza kujipatia. Hatua ya kwanza, pale uboo unapokuwa umeingia kumani, basi ni vizuri zaidi kumpapasa mumeo katika sehemu ya kifua na matiti. Hakikisha unaweza kumpapasa mumeo katika sehemu ya kifua huku unatembeza vidole vyako na viganja vyako, utamfanya mumeo aweze kupagawa zaidi. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo ni nzuri sana kuitumia. Na pia sehemu ya pili, nyonga. Nyonga pia ni sehemu mojawapo ya mwanaume ambayo ina hisia zaidi. Kwa hiyo hakikisha uboo unapokuwa katika uke wako wewe mwanamke, hakikisha unaanza kumpapasa mumeo katika nyonga ili mwanaume aweze kutengeneza au uume aweze kudinda vizuri kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anapata raha kwa jinsi utavyokuwa unampapasa katika nyonga zake. Kwa hiyo hakikisha unampapasa mumeo katika nyonga pale uboo unapokuwa umezama kumani ili mumeo aweze kupagawa zaidi. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambayo ina hisia zaidi katika sehemu ya nyonga. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivi ili mumeo aweze kupagawa zaidi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina hisia zaidi. Namba tatu, masikio na kichwa. Masikio pia na kichwa ni sehemu mojawapo ambayo ina hisia zaidi. Kwa hiyo kama unataka mumeo aweze kupagawa zaidi, hakikisha unampapasa mumeo katika masikio na kichwa, aliyo itamfanya mumeo kuweza kupagawa zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba mwanaume pale anapokuwa amezamisha uboo katika uke wako, hakikisha unampapasa katika masikio na kichwa, aliyo itamfanya mumeo aweze kupagawa, na mwisho wa siku ataweza kufurahia zaidi tendo la ndoa wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa au wakati anapokuwa ameingiza uboo katika uke wako. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo ili mwanaume kuweza kupagawa zaidi. Tangazo, jipatie video za staili za mapenzi ili kunusuru ndoa yako ama mahusiano yako, na pia utapata huduma ya ushauri. Ni cheki WhatsApp kwa namba 0713728736 au jumlisha 255713728736. Namba tatu, kitovu. Kitovu pia ni sehemu mojawapo ya mwanaume ambayo ina hisia zaidi. Kwa hiyo vile unapokuwa uboo umeingia katika uke wako wewe mwanamke, basi hakikisha unakuwa unampapasa vizuri mumeo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua hivyo kwamba kitovu pia ni sehemu mojawapo ya mwanaume ambayo ina hisia zaidi na zaidi. Pia namba nne, uti wa mgongo. Uti wa mgongo pia ni sehemu mojawapo ya mwanaume ambayo ina hisia zaidi. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo kwa kumpapasa mumeo, ataweza kupagawa zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufanya hivyo ili mumeo aweze kupata raha zaidi. Kwa jinsi utakapokuwa uboo umeingia katika uke wako, hakikisha unakuwa unampapasa uti wa mgongo ili mumeo aweze kupata raha zaidi na kuweza kupagawa zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo ni nzuri sana kuitumia ili mumeo aweze kupagawa zaidi punde uboo unapokuwa katika uke wako wewe mwanamke. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unampapasa uti wa mgongo mumeo ili apagawe zaidi. Pia na sehemu nyingine ya mwisho kabisa ni korodani. Kumbuka uboo unapokuwa katika uke wako mwanamke, hakikisha unampapasa mumeo katika sehemu ya korodani. Kama ikiwezekana unapapasa kwa taratibu, itamfanya mumeo aweze kupagawa zaidi na zaidi. Tangazo, jipatie video za stori za mapenzi ili kunusuru ndoa yako ama mahusiano yako, na pia utapata huduma ya ushauri. Ni cheki WhatsApp na namba 0713728736. Hatua za kujisajili katika channel hii, fuata utaratibu: bofya neno subscribe na kisha ruhusu kengele, weka comment ulichojifunza kwenye video hii, bofya neno share na like. Kama unahitaji kupata video za mapenzi haraka, ni cheki WhatsApp, tuma ujumbe wakubwa tu kwenda namba 0713728736. Kumbuka, hakikisha mbofya neno subscribe ndio utapata video za style za mapenzi. Asante kwa kusikiliza.